For supporting my farmers. Asante sana. Asante sana.
Live, live. The live.
Mheshimiwa Gachara nĩ
The live.
So tuko hapa Barikoko. By the way, huku kuliitwa Barikoko kwa nini? Na tuko live kwa Facebook.
Kulikuwa na makongo, makongo after makongo, gwitanĩtio after makongo, kwarĩ makongo maingĩ mũno area ĩno.
Makogo.
Yeah.
Oh, that is why kunaitwa Barikoko.
Makongo.
Oh. Leo tuko green. Unaona tuko green, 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 green kwa sababu tuko kwa wakulima wa kahawa. This is my favorite factory kutembea. Na natembea kuhakikisha ya kwamba nimecelebrate wakilipwa kwa sababu tulianza safari na wao. I was born here, nimelelewa hapa, na kama kuna kitu ilitusumbua nikiwa mtoto ni kahawa. For 27 years in Githunguri Komothai hatujapata manufaa ya kahawa. Tulipatiwa mill ya deni, tukashindwa na kulipa, tulikuwa na madeni mingi sana. Wale ambao tunachagua kwa society walikuwa wanakula wanaenda, wanakula wanaenda, wanakula wanaenda. Sasa tukakubaliana na these brothers and sisters of mine. Hawa tumezaliwa na wao, tumelelewa na wao, huyu tulikuwa tunasoma na yeye primary. Na tukamuona nie. He's my big brother. Na kwa hivyo tunashukuru sana with good governance, micromanagement and transparency. Pesa ya kahawa imerudi kwa mfuko ya mkulima. You know I campaigned on pesa mfukoni philosophy. Na hiyo philosophy ni kuhakikisha kwamba pesa ambayo tunaongea juu yake huko Nairobi imefikia hawa wakulima kwa mfuko. In history, hawa wakulima hawajawahi pata 100 shillings per kilo of coffee. Leo wamepata 101. Jana kulikuwa na wengine walilipwa 105. Kuna wengine walilipwa Kaibu Factory walilipwa 112 per kilo. Na kesho bado tutaenda kwa factory nyingine, nihakikishe factory zangu zote nimetembea, nimeongea na wananchi wangu, wakulima wangu, wameniambia shida zao, zile nitatatua natatua, zile siwezi najaribu kuwasaidia pahali nitaweza. So this is very interesting. Hii factory at some point walikuwa wameshindwa kulipa power bills, walikuwa wameshindwa kulipa wafanyikazi, karibu wafunge. Lakini when they got a new administration ya watu ambao wako na energy, watu ambao wanaaminika. Angalia, hii ni kahawa walipanda. Wamejipandia kahawa. Hii kahawa ni income generation project of the factory so that they can take care of their bills. And therefore, pesa ya wakulima ni ya wakulima na pesa ya factory ni ya factory. And I'm very happy. So what I'm looking for, I'm looking for the next payout which is going to be above 150 shillings. Ndio hii imeandaa, these are called drying beds. Hizi drying beds nataka tubadilishe sasa, tutoke kwa mbao tuingie kwa chuma, kwa sababu bao ukiangalia hapa, hebu focus hapa, utaona imekuliwa na mchwa. Kuja hapa, kuja side hii, utaona hii imekuliwa na mchwa, unaona imekuliwa na mchwa. Alafu bado hizi wires zinaibiwa sana, kwa sababu bao ni rahisi kutoa. But I'm happy ukiangalia hii factory unaona wamejipanga, hata kama walikuwa na mashida wamejipanga. Security wameweka, wamejenga nyumba za watchman kule, naona kule chini kuna nyumba za watchman. At least wamejaribu. Lakini we have a long way to go to bring back the glory of Githunguri, making sure that all coffee farmers in Githunguri get the value for their coffee. Sasa hebu mulika hawa wakulima uniambie kama wameparara. Hawa wakulima unaona kama wameparara?
Kochonjo.
Mumeparara?
Kabisa.
Hawa hawajaparara. Si mko chonjo? Wako chonjo. Ile enzi ya kusema wakulima wa kahawa ndio the poorest and the most desperate, hiyo enzi imeisha. Wakulima wa kahawa watarudisha gari barabara na watajenga nyumba za mawe. When I was a small girl here, every boma had nyumba ya mawe na tanki ya maji ya mawe. Every boma. In fact, every boma ilikuwa na gate. Gate ya kuprotect mali yao. Lakini saa hii, hey, kimeumana. Kimeumana, kimeumana. Sasa itabidi sisi wote turudi kwa mashamba zetu za kahawa tulipe kahawa. Can I tell you something? Watu wananiuliza sana, naona watu wakini inbox kutoka Kisii, wengine wa Kipkelion wameni inbox, watu wa Baringo. Niliona email yenu jana, mliniita huko kwenyu Baringo. There is no magic I'm doing. The only thing I'm doing is to work with my farmers very closely to manage their governance structures. Sorry, because coffee is sold every time there is coffee auction, coffee is sold. Pesa iko. Pesa inaibiwa na wale ambao wamewekwa kwa structures za management ya kahawa. Pesa inaibiwa kule milling, inaibiwa warehousing, inaibiwa during the sale, inaibiwa ikitumwa kwa benki.
During the transaction from dollar to Kenya shillings. So what we need to do is to just put the right structures to make sure coffee is not stolen and money is not stolen. Full stop. Niliona Mheshimiwa Mutahi Kagwe, our new minister, amesema atatupatia agricultural police unit. Yaani polisi wa kulinda mali yetu ya agriculture. Waziri, umejaribu wako hapo, umejaribu enyewe, umefikiria. Ni vizuri utulindie kahawa, utume police force huku ikuja ilinde kahawa. Haki ya Mungu, ukipiga simu kwa polisi useme unataka kulindiwa kahawa, wanakujaga wanalinda, lakini asubuhi wanaitisha pesa. Kwa hivyo tutumie kikosi pekee maalum ya kulinda kahawa. That is the biggest problem we have. Wezi ni wengi huku, tumewawekea ma CCTV. Kama hii factory iko na CCTV, tumeweka ma CCTV huku kwa sababu tumesumbuliwa na wezi. Lakini sasa shida, mi sioni kama Kasongo ako serious na maneno ya kahawa, sababu anatuambilia pesa, anasema atalipa madeni na halipi. I hope he's watching me. Hey, because it is true. Alitupromise pesa ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa, hakulipa. Akatuambia atatupatia pesa ya Cherry Fund, hakutupatia yote. Alitupatia 500 million akaweka KPCU, akaweka 2.7 billion akaweka kwa account special, ikanunua treasury bills. Sasa unanunua treasury bills when these farmers need this money. Surely, President William Ruto, you should be advised by the right people. And by the way, kama umeshindwa sana na maneno ya kahawa, unitafute. Unitafute na tuende live. Tuende live. Tusifanye mkutano ya kando sababu nakujua. Mimi ni mtoto wa kahawa na mimi ni mkulima wa kahawa na mimi ni mama wa kahawa. Napenda kahawa sana, hata sasa naweza kaa hapa. Sasa imenada ine.